Wana wakolelo. Kasanga huko. Wanaokae. Wanaokae walamka. Mama mwani, juhudi zako leo tumeziona. Wanazuki wazima na sema wanazuki we wana. Karibuni Mng'anda, karibuni Mng'anda, karibuni vijana wana we wana Mng'anda, karibuni wana vijana wa Mng'anda. Karibuni sana vijana, karibuni sana, karibuni. Toka mnatoka pale, tatizo la mshalijua. Msiogope, msiogope vijana, tatizo lenu mshalijua. Mnasumbuliwa na jini mahaba, sio? Mnasumbuliwa na jini mahaba, sio?
Ndio kweli mganga.
Tatizo lenu mshalijua, kila kitu kinakuwa sawa.
Mganga juaje?
Sasa hivi mama,
Tena huyu ndo zaidi huyu.
Jini mahaba, kwisha habari yake, kwisha habari yake, mnakuwa salama, kila kitu kinakuwa salama, safi kabisa. Wanai wana wala mkaa wafula we, Wanai wana wala mkaa wafula we, wana mkaa wafula we,
Wafula. Wafula.
Wanai wana wala mkaa wafula we, Wanai wana wala mkaa wafula we, Wana mkaa wafula we, Wanai wana wana mkaa wafula we, Wana mkaa wafula we,
Wafula. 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 Wafula.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
wanai wana wana mkaa wafula we. Amweje vijana, mkimbilia ni nene nye vijana, sasa mnakimbilia wapi jamani? Wateja kwa watoto hao.
Wewe ndio unajifanya unajua kuwasaidia wale vijana. Mimi nimetumwa na kiongozi wangu mkuu nije kuteketezeni.
Au niweze? Mimi ni mganga kutoka Kolelo, niko vizuri, hautaweza chochote. Niko imara.
Jirani, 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 jirani. Jirani. Baba. Hii kivumbi hiki.
La. Mwanangu, hii imekuwa shughuli. Tena shughuli kubwa, sio ya kitoto.
Hii nyama ngumu hii. Ngoma nene.
Kwa hiyo huyu jini anamweza hadi mganga.
Hii hatari sasa. Sasa jirani, hapa tunafanyaje?
Sasa hapa cha kufanya, kama yule jini anamweza hadi mganga, inabidi tuende kwa mtumishi wa Bwana.
Kwa mtumishi?
Wa Bwana.
Hiyo nalo wazo.
Maana hapa mimi sioni Cha kufanya yani zaidi tu ya kwenda kwa mtumishi. Inabidi hapa tuende kwa mtumishi. Hamna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kwa mtumishi. Kwa mganga tumefeli. Haya. Sasa wewe unafikiri tunafanyaje? Hapa muda wote nitakiwa uwe attention. Anaweza katutokea tena.
Jirani vipi na tunatishana?
Wae. Mimi sina amani. Tuondoke bwana hapa bwana.
Allah! Allah! Allah!
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nimetumwa na mkuu niwateketeze nyinyi wote, maana mshamjua mkuu wangu jinsi alivyo, maumbile yake yote mshajua.
Jirani.
Mtumishi.
Kuna nini? Kuna nini?
Mtumishi.
Mtumishi.
Kuna nini? Vijana wangu, kuna nini?
Mtumishi.
Nini?
Tupo chini ya miguu yako.
Kuna nini?
Tunakuomba sana utusaidie.
Kuna nini? Nyanyukeni, nyanyukeni, nyanyuka juu, nyanyuka juu. Simama, simama. Simameni. Mmepatwa na nini? Tatizo ni nini?
Mtumishi.
Ehe.
Tunahitaji huduma ya kiroho.
Huduma yani ya kiroho. Hapa mmefika. Na Mungu wetu anawapenda sana. Mmetokea, kuna tatizo gani ambalo limemfanya mpaka mnakimbilia hapa? Mna hema juu juu, kuna nini?
Tunakuomba sana. Tunakuomba sana mtumishi wangu.
Kuna tatizo gani?
Tupo chini ya miguu yako.
Eh?
Tunakuomba sana.
Ehe.
Kuna jini ambaye anatusumbua.
Jini. Ah, jini huyo mbele za Mungu ni takataka. Neno la Mungu kwa jini. Jini kwanza anaogopa. Ukishasema tu kwa jina la Yesu anatawanyika. Mimi nimefurahi sana. Kwanza kitendo cha kukimbilia na kuniamini. Cha kwanza muwe na imani kubwa.
Amina.
Imani ndio inayoweza wewe kukuokoa, kwa sababu ile jini mwenyewe anamwamini mkuu wake, na mkuu wake mbele za Mungu ni takataka.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi kukimbilia kwangu, kukimbilia hapa na mnaniamini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mmeshakwisha pona.
Amen.
Sasa naomba sasa hivi kwa imani mlionayo mmeshaokoka na hamtapata matatizo tena.
Amina.
Twende tukakae pale muweze kupata neno la Mungu, na neno la Mungu ndio chakula cha roho. Sema amen.
Amina.
Kwanza nina washukuru sana kwa kuwa mna imani kubwa na nyie bado mna maisha marefu.
Amina.
Neno la Mungu ni taa, na taa ikisha kuwa ndani ya maisha yako, wewe utakuwa unatembea na mwanga. Majini sijui nini, hivi vyote vitakuwa vinakuogopa kwa sababu tayari unatembea na nuru. Neno la Mungu ndio kila kitu na ndio silaha. Mpo tayari vijana wangu niwafungulie neno la Mungu? Hichi kitabu cha neno la Mungu kinapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa ngapi? Wa 16. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwengu, na watu wakapenda giza kuliko nuru. Unielewa eh? Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu aitendaye mabaya huichukia nuru, lakini yule aitendaye kweli hukimbilia kwenye nuru, ili matendo yake yajulikane yametendwa katika Mungu. Lakini neno la Mungu hili ndio kila kitu. Sema amen.
Amen.
Amina.
Ndio kila kitu. Kwa hiyo wewe ukisoma neno la Mungu tayari majini haya yameshajua na hayatakusogelea. Lakini kama usome neno la Mungu wewe unaenda na mambo yako, utashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Sasa nataka niwaambie, majini mbele ya neno la Mungu hayana nguvu. Utakapokutana nalo, tamka kwa jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu.
Yes.
Usianze kuwa na hofu, yatakimbia yenyewe. Sema amen.
Amen. Mtumishi, nikukatishe kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano hata akitutokea hapa hawezi akatufanya chochote.
Ndio. Hatawaweza.
Hataweza.
Hatawaweza. Lakini mtakapokuwa na hofu lazima awaangamize. Yeye anacheza na roho yako ilivyo na hofu. Kikubwa ondoa hofu.
Mtumishi, mimi katika hilo naamini, kwa sababu kama Mungu aliwavusha Wanaisraeli katika bahari ya Shamu.
Amen. Amen.
Hawezi kushindwa sisi. Lazima atatuvusha na atatutakasa katika damu yake.
Amen. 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 Kwa imani hiyo simama, kwa sababu anasema roho ya hofu. Hofu inakupelekea wewe kufa, na jini anatafuta watu wenye hofu, na ndio maana anapenda sana kuwatisha. Na si kwa jina la Yesu hana nguvu. Sema amen.
Amen. Amen.
Amina.
Allah. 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 Jina la Bwana lina nguvu kuliko wewe. Nakuamuru utoweke. Toweka. Huna mamlaka. Toweka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka. Toweka. Shalababa. Shalababa. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Toweka. Huna mamlaka. Asante Yesu.
Fire!
Fire, fire, fire.
Fire! Fire!